Serikali ya kaunti ya Turkana imesambaza maboti na nyavu kwa makundi ya wavuvi katika ziwa Turkana ili kuwawezesha kuvua samaki zaidi ndani ya ziwa hilo. Hatua hiyo imeafikiwa ili kupunguza makali ya ukame na kuimarisha mapato na utoshelevu wa chakula.
Hapa ni Lowarengak kwenye ufuo wa ziwa Turkana, ziwa ambalo ni la pekee duniani kwa ukubwa linalopatikana jangwani. Kutokana na kiangazi kinachoathiri kaunti nyingi humu nchini, hali ambayo imechangia njaa, serikali ya kaunti ya Turkana kwa ushirikiano na shirika la Tupado imesambaza maboti 12 na nyavu 60 za samaki kwa vikundi 20 ziwani ili kuwawezesha kujitafutia mapato kutoka kwa uuzaji wa samaki.
So today we have come to enhance fishing activities by distributing wooden boats fitted with engines that are going to facilitate fishing along the deep waters around the Lake Turkana. And we have also taken into consideration safety for the fisher folks by providing them with fishing gear, which includes life jackets that we have already distributed to each of the fishermen.
Kutokana na ukubwa wa ziwa hili na wingi wa samaki, ukosefu wa vifaa vya kisasa vya kuvua umechangia wavuvi kushindwa kwenda ndani ya ziwa. Maboti haya yaliyo na injini itawapiga jeki kuwawezesha kuvua popote wakati wowote.
Tunaweza pata samaki kwa wingi kwa sababu hizi maboti sitaenda huku kufua, labda wakienda asubuhi wanafua masaa kama ya jioni hivi, wataleta samaki ikiwa mingi, itatufikia kama siko vizuri.
Kwa muda mrefu kumekuwa na visa vya ajali ziwani, wavuvi wakitumbukia na kuzama maji kutokana na upepo mkali. Magwanda haya ya kusaidia kuelea juu ya maji yatakuwa na manufaa.
The importance of one of these boats and gears which are motorized is in terms of capacity, they will be holding more fish, and in terms of effort, in terms of time, it will be faster to go into the lake and bring more fish. So it is about reducing time in the lake and also increasing the catches.
Makundi haya yaliyonufaika yametakiwa kutumia msaada huu kujinufaisha kiuchumi na kukoma kuvua samaki wachanga.
The SPREAD project through Tupado has given these equipments that I would mention as boats, the nets, the life jackets, the fish racks, so that they are able to exploit the lake positively and sustainably.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen, nikiwa Lowarengak, Turkana Kaskazini.